Saidiana na sio maumivu. Usaliti unaleta chuki, maana ni dharau. Mama we, mama we, mama we. Maisha ya usaliti, chuki mezaga, ni visirani tu, chuki na tamaa, mara unakabwa na
Yaani umekosa sehemu zote za kwenda kuongea huko, za kwenda kucheza, unafika hapa nyumbani kwangu.
Kwani si nimemchukua mimi nigomee nini?
Wewe tena kimya wewe, tuheshimiane.
Nigomee nini? Na usitoke.
Wewe, hebu naomba uondoke.
Usiondoke.
Usije ukanivuruga kabisa.
Sasa nakufukuza.
Tena siku nyingine wewe.
Na wewe basi kachukua Na wewe basi ondoka.
Wewe toka hapa wewe. Tena wewe, hey. Naomba ufunge hiyo geti haraka.
Na wewe basi ondoka. Na wewe ondoka.
Siku nyingine ukirudia kuja.
Wewe rudi bwana.
Familia za maskini mnaingia nyumba za kitajiri.
Oh, ah. Ayo, yo, yo, yo. Oh, ma. Nimepoteza tumaini, sidhani kama nitashinda.
Na si tena siku nyingine ukaja ukamchukua ukaletea humu ndani, utanitambua. Kuharibiana siku tu.
Utamrudisha muone.
Mlete uone ninavyomharibu.
Na hivi siongei na wewe.
Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na
Ah, vipi kiongozi?
Si salama vipi?
Safi, vipi hali?
Safi amani.
Safi, vipi huko kutoka salama?
Ndio.
Mbona mida hizi hapa mitaa hii na sijawahi kukuona ukiwa peke yako na ukiwa kwa mguu.
Ah, si ni barabara inatoka hii. Nilikuwa hapo kwenye harakati zangu fulani ndo narudi nyumbani mara moja. Ndio.
Lakini sijakuzoea kukuona hivi peke yako.
Ndio.
Nilikuzoea kukuona na yule rafiki yako nani?
Mbonde.
Mbonde, bwana Mbonde. Vipi?
Sio lazima kila siku tuambatane wote, kwa sababu yeye ana shughuli zake na mimi nina shughuli zangu. Kwa nimemwacha kwenye mishi zake na mimi kuna mtu nilienda kuonana naye hapo. Ndo narudi. Ndio.
Sawa, vipi mheshimiwa, na kuona na harakati ya dunia tu, lakini kwenye masuala ya kanisa Mungu sikuonioni vipi? Kuona unajishughulisha na mambo ya kanisani, kusali,
Ah, si. Swala la ibada.
Swala la ibada.
Swala la ibada uko sahihi kunikumbusha, lakini mimi bado na kuna vitu naviweka sawa, lakini pia najua kama wewe ni una kanisa alafu pia pale ni katekesi, una umuhimu wa kunihimiza mimi kanisani, lakini mimi bado.
Ndio.
Lakini pia ikihitajika kama mchango wote, kama mnahitaji fedha au sadaka, wewe niambie, mimi nitatoa, lakini kuja kanisani bado kiukweli.
Hapana, lakini kanisani haihitajiki tu sadaka peke yake.
Ndio.
Yaani cha msingi sana ni sala. Swala la kusali kwanza. Yaani kipindi cha sadaka kinakuwepo kama kipindi maalum, lakini kitu kikubwa ni ushiriki wa sala. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanaweza kufanikiwa kwa njia ya Mungu. Mara nyingi sana inawezekana huko uliko unapata, lakini kwa nguvu labda za kishetani. Hivyo unavyoona unafanikiwa, hauwezi kujua kwamba nguvu hizo ni za shetani au, lakini ukija huku kwa Mungu ukakabidhi maisha ya Mungu.
Maisha ni magumu ila sio mbaya, kwa mishe ndogo ndogo ntafika, yani tunapambana hata kuzanga.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo, kwani Yovina yuko wapi?
Yovina alikuja na binti mmoja hapa na ameniaga kwamba anaenda kujisomea kwa huyo rafiki yake, ameenda nyumbani kwao.
Ah, sasa hivi Yovina sasa hivi amenitenga, yaani shuleni anacheza peke yake, sijui ipoje.
Hiyo tabia ameanza sasa hivi Yovina.
Hata mi sijui.
Sawa, mimi nitazungumza naye sababu nyinyi mmetoka mbali mpaka hivi mnapofikia hapa darasa la 4 la 5, mmetoka mbali. Vipi binti yangu Jovina? Jovina, vipi mwanangu, mbona unalia?
Baba, hivi umekubali maisha tunayoyaishi? Baba, haya maisha umechagua mwenyewe.
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Baba, mbona tunadharaulika? Kisa maisha tunayoyaishi baba. Tumeenda kwa rafiki yangu, nimefukuzwa kama mbwa. Haya maisha umeyachagua mwenyewe baba. Nilienda kwa rafiki yangu, nilivyoenda sijakaa sana, mama yake amekuja ananifukuza. Nataka baba na kwa uchungu, maana nilienda niliamini na kujisomea, naenda kule nafukuza kama mbwa.
Ulienda kwa rafiki yako yupi? Karena?
Ndio,
Amekufukuza mamake Karena?
ndio.
Pole sana mwanangu. Sawa? Pole sana, kuwa na amani. Usilie, sawa? Mungu yani kila kitu mipango ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu kila kitu yani kinachotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wewe kuwa na amani, sawa? Haina sababu ya kulia. Futa machozi. Usilie, sawa? Pole mwanangu, pole.
Hivi baba, kipindi mwanzoni haya maisha nikopo naye,
Naam.
Nikiwa na baraka zikawa tele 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 sana. Ili baraka na neema zikumiminikie.
Sikia, mimi mambo yangu yanaenda vizuri tu. Yanaenda na siko kwa shetani wala siko wapi, mambo yangu yanaenda vizuri, na pesa na fanya ninachotaka na kula ninachotaka. Sasa sijajua mambo gani unazungumzia ili aende, yani fanye nije kanisani ili aende mambo gani? Kwa sababu mambo yangu mimi yananiendea vizuri.
Yeah.
Kama vile na nyumba nzuri, na biashara zangu, na mishe zangu, familia inaishi vizuri. Ndio maana nikwambia kama kunahitajika sadaka kanisani, si chochote kile, mimi niambie nitatoa, lakini kwa sasa hivi bado kuna mambo naweka sawa, nitakuja. Nitakuja, usijali.
Basi haina shida kama umenielewa.
Yaani nimekuelewa.
Na wengi wamefanikiwa sana huko kwa Mungu.
Kwa hiyo unaamini hivyo?
Mimi naamini hivyo. Na mimi nakuaminisha hivyo.
Sawa. Ngoja nitajaribu siku moja
Tu na ambayo ikakuendeshea maisha. Kwa hiyo nakusihi sana ndugu yangu, geukie Bwana Mungu wako na uende kanisani na ushiriki ibada. Nadhani neema itakutiririkia sana nyingi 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 nyingi.
Sawa, nashukuru kwa kunikumbusha. Yaani nimekuelewa vizuri.
Haina shida, mimi nakutakia tu maisha mema.
Ndio. Ndio. Na shida. Huku unaelekea
Huku naelekea kanisani.
kanisani. Haya. Kajiombee mzee.
Haya, amina.
Haya.
Maisha na usaliti. Maisha na usaliti.
kipindi mwanzoni haya maisha nikopo naye, nakuteseka hivi hivi baba.
Ni historia ndefu mwanangu. Sawa? Ni historia ndefu sana. Hizi changamoto baada ya mama yako kuniacha mimi, mwanzo sikuwa na haya maisha ambayo tunayapitia sasa hivi. Haya maisha ambayo unayaona sasa hivi ni baada tu mama yako mimi kuniacha wakati uko na mdogo. Ndio hizo changamoto hizi zilivyoanza. Ila tutafika, Mungu mkubwa. Utakuwa umenikumbusha vitu ambavyo nilishaanza kuvisahau. Unanisikia mwanangu?
Sawa
Kwa hiyo mimi naomba unyamaze. Sawa?
sawa
Kuwa na amani. Tutafika, Mungu mkubwa. Kila siku mimi namuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa afya njema, azidi kutupambania na tuonyeshe njia iliyo sahihi mbele, ili hizi changamoto tuepukane nazo. Sawa mwanangu?
sawa baba, mimi nitakuombea, tutaishi kwa amani, tutaishi kama zamani baba.
Haya, nashukuru mwanangu kama utafanya hivyo. Sawa?
Sawa, basi tuombe.
Haya. Haya, haina shida.
Tufumbe macho tuombe.
Ee Mungu, nenda katuweke kwenye nyakati ule salama, usiende kutuacha, tuweke mikononi mwako, katuzidishia ambapo pale tumekosa, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Nimepoteza tumaini, sidhani kama nitashinda, maana niko vitani na wanaoniwinda wana nguvu sana. Oh, kuhusu kupambana sichoki, ila naona kama sitoki, maadui waniandama, nikifosi nashindikana. Juhudi zangu na maarifa ziliniaminisha kama nitafika, nikanyanyuka. Juhudi zangu na maarifa ziliniaminisha kama nitafika.
Vipi hapo mwana?
Wahenga walisema kila hatua dua, mtembea bure si sawa na mkaji shua, inategemea na inavyotaka kuwa, sio kila hatua ina faida.
Sikilizia bosi wako hapo mwanangu. Mpaka time hapo yenyewe hajaingia hapa, afu kijiwe jao, si hatuelewi. Sije katokea jao kijiwe hapa, kaonekana sio poa.
Yaani kuhusu bosi anaga mbambamba mwanangu. Mimi bosi wangu mzungu, yani nilivyomcheki kwenye line.
Kama hana uhakika kufanya kazi, sisi tukatafute kazi sehemu nyingine.
Hauwezi kupata kazi sehemu nyingine zaidi ya bosi wangu mimi mzungu. Hiki kitaa chote hiki ukiulizia tu Ressa wanaogopa.
Yeah.
Wewe utakwenda kupata wapi kazi zaidi ya kwa Ressa?
Usije ukanitia moyo kwamba kwa Ressa unapata kazi afu hatua mwisho kazi upate, afu inaonekana miayusho tu mbele za watu, afu unapita inaonekana ile ilienda ikarudi, ndo nini sasa?
Sikia mwanangu Kaboba. Katika session ile pale ya mazingira mimi sielewi kwa sababu mechi ya kwanza tumefeli. Mechi ya pili tumefeli. Mechi ya tatu ndio hiyo nataka tufeli. Mpaka saa hizi hapa bosi aingiwa yani afu hatuelewi. Mida inapita sasa hivi.
Bosi wako ulisema nani?
Ressa.
Ressa.
Yeah.
Kwani Ressa ni nani kwani Ressa? Maana nimepita sehemu fulani hapo nimekuta anazungumzia Ressa.
Hebu kwanza rudia tena. Ressa ni nani? Yani umesema Ressa ni nani?
Ndio hivyo, yani huyu Ressa ni nani? Mbona watu sana wanazungumzia?
Jibu unalo. Ngoja muone.
Unanichanganya akili yangu.
Ngoja muone bosi mzungu.
Basi ngoja tupate kazi wewe uhakika mwanangu.
Kila kitu kwanza kupata akili. Kila siku mesha ninafeli.
Huwezi kufeli mwanangu.
Sisi nataka tufanye kazi, si unajua maisha yenyewe haya mwanangu, bila harakati unaishije sasa mtaani?
Hapa kijiwe lazima ingie, njia zake mimi nazijua mimi. Yani hapa ingia kama mwanga, afu unaweza kushangaa kwamba jamaa anatokea wapi. Unaona mimi nilivyo mwanangu. Hivi vyote ndo kupitia yeye, mazingira yote haya kwake yeye. Kwa hiyo hapa mwanangu bosi akiingia,
Ila mwanangu umeng'aa kinoma mwanangu.
mimi nakwambia bosi wangu mimi mzungu mwanangu. Matimpai yani kama yote ukiingia ghetto sasa ndo usiingie.
Ya mambo ya black white.
Basi nakwambia.
South hiyo mwanangu.
Analipa fresh tu.
Sasa nikwambie kitu. Ukienda naye hapa, mbona mimi utanivua ukwanta?
Hamna bwana. Wewe ndio mwenyewe.
Unanivua ukwanta mwanangu. Mimi nakwambia. Bosi mwanangu, yani ukienda naye hapa unanivua ukwanta mwanangu.
Umesikia Josa?
Sema hamna, kikubwa kupambana
Josa, unasikia maneno ya Kaboba, yani kwamba yeye bosi wake, yani inavyoonyesha yani kwamba bosi wake sio mtata, yeye amemwamini 100%.
Kama hela analipa fresh.
Na ndio hivyo, yani ndio maana nimekwambia amemwamini 100%. Ngoja tusikilizie itakuwaje.
Utasubira. Yani kubaliana matokeo ambayo unayafanya. Umeona? Mzungu bosi ndio huyo, nilikwambia njia zake ndio hizo sasa. Kibapa nini, mbona mnaanza kuringa? Acheni kuringa basi wanangu, iko sherehe kali babu. Anza kucheka basi, meno atoke nje vipi hapo? Sasa nini? Sasa hapa inabidi utulize. Tantalila hapa zisiwepo kwamba yule bosi ameitwa kwanza zobo.
Yeah, kweli hatuelewi.
Mwanangu bosi ndio huyo mzungu.
Uhakika.
Yeah.
Umeona hapo.
Ndio ya baba.
Kama kawaida.
Rudi kabisa, niambie.
Kini kabisa.
Fresh boba vipi? Mbona simu nyingi mwanangu inakuwaje?
So machizi ambayo ulielekeza wale so wameingia.
Ah, ndo jamaa.
Ndo hao jamaa.
Ah. Ambao niambia watu wa kazi.
Ya, watu wa kazi.
Watu wa kazi wako vizuri.
Wanajua kazi
Hapa blaza, kazi uhakika.
au si?
Hapa anafanya kazi mpaka unachoka wewe.
Nyinyi mnaishi wapi?
Naishi hapo Bunju hapo.
Au si? Mmewahi kufanya kazi au ndo mnataka kufanya kazi mara ya kwanza?
Si kazi shwari kufanya mara kibao.
Kazi tushapiga.
Kazi zetu si mnazijua?
Ya uhakika tu.
Ya, ametuelekeza bro hapa.
Kazi inayopita mbele ya kwetu.
Kazi safi.
Au si?
Mwanaume achagui kazi.
Ndio. Ila sema kazi zangu mimi sitaki mapepe ujue.
Yeah.
Sema elekeza kila kitu boba. Mwelekeza kila kitu.
Kila mpangilio na kila njia.
Kazi zangu sitaki mapepe. Au si?
Ya.
Sitaki mambo mengi, sitaki ugaigai.
Na nimuelewa.
Ndio.
Ya.
Wape kodi zote mwanangu.
Hamna noma.
Oya wazee.
Oya.
Fresh, kazi nimepata.
Yeah.
Kama waaminifu kweli. Naweka boba sina waamini hapa.
Au mimi nawaamini bosi wangu.
Kuhusu uaminifu blaza, ondoa shaka.
Usio kaniletea nyungu. Usio kaniletea nyungu, anakuja watu kwenye kazi alafu baadaye tunachomana, au si?
Hamna noma.
Kuhusu uaminifu ondoa shaka kabisa.
Fresh.
Kwa hiyo kazi ndio tumeanza sasa hivi au bado sijaelewa?
Nisikilizeni kwanza. Boba kwenye kazi alikuwa yuko peke yake. Au si? Sasa hivi naona mko watatu. Kuhusu mzigo kwangu nyinyi mtachanganikiwa, ni mzigo mingi kibao yani wa kutosha.
Yeah.
Au si? Mtafanya kazi, yani mtafanya kama mnabidia kufanya kazi mpaka mnakesha. Kwa sababu mwenzenu anakesha anapiga kazi.
Oya. Nishakwambia. Ndio.
Kupatia mzigo, wewe ndo unawapatia, si ndio umewaleta wewe?
Ndio.
Wewe ndo unawapatia mzigo, wanafanya biashara, pesa unakusanya, tunaingiza tena mzigo.
Sawa bosi.
Sawa.
Sawa.
Kwanza sasa kundi lenu litaitwa Black Ghost.
Hapo ndo amekuwekea picha gani hapo? Umeona?
Ya.
Muuni, yani katika muuni umeona wauni wengi sana wanadharaulika, umeona? Kuwe muuni kama hutaki kukubalika, ni kama usijulikane kama wewe muuni, tupika muda fulani, ukikaa fulani, jioni fulani unyamwezi.
Wewe mwanangu, mbona kama unachana wewe? Kaboba. Kaboba. Mbona kama sikuelewi unachana au?
Hamna maisha ya ukweli.
Sasa shida nini? Bosi hapa anaongea na wewe unabwabwaja ndo nini kwani?
Kama mimi nimemzoea mwanangu, yuko makini sana, usimuone yuko hivyo, ila kwenye kazi zake ananyoka.
Sema simjua bro.
Huyu anaongea sana huyu.
Ananyoka.
Wewe unakubali.
Wela.
Unajua nyinyi mmemzoea kwa sababu ni mshikaji wenu, lakini kwenye kazi ananyoka huyo.
Yeah.
Yaani ifuateni njia zake mtafanikiwa mwanangu.
Basi bila kuchoka.
Kwa sasa mzee,
Oa.
kazi ya kwanza washikaji hapo hapo. Kuna mzigo wa kutosha, au si? Mtaingia geto, msifanye mgawano hapo. Mtaingia geto,
Ya, tulia mwanangu.
Nacheki tu mazingira.
mtawapatia mzigo wafanye mazingira, au si?
Kwanza mazingira bwana.
Punguzeni mapepe, mzigo wa kutosha mwanangu.
Mzee.
Oa, tunajua sehemu yenyewe mwanangu.
Punguzeni mapepe.
Tulia mapema.
Mazingira yenyewe hapa jau, au si?
Yeah.
Ndio maana mimi nilipokuja nimekuja kwa mazingira ninayajua mwenyewe, au si?
Oya.
Kwa punguzeni mapepe.
Mwanangu. Huo mzigo.
Mzigo wapigeni kazi, mtaka nawapa siku mbili tu mzigo umeisha.
Yeah.
Hamna noma boss.
Yaani unawapa kuna mzigo kibao huko mtaani. Kwa nawapa siku mbili mzigo umeisha. Kingine kitu ambacho nitoka niwaambie, mimi nina familia ujue.
Yeah.
Nilisikia juzi mliingia mtaani pale. Au sio? Mliingia mtaani pale.
Yeah.
Aliniambia wife. Sawa.
Ndio.
Akawaambia mimi sipo. Mimi mke wangu hajui biashara naifanya. Au sio? Mke wangu hajui?
Ndio.
Hajui.
Ajui.
Kwa hiyo mkiwa na shida na mimi, kama una namba yangu.
Poa.
Shemeji yako yule Riza, hiyo ndo anajua mishe zangu zote. Yaani ukiona kuna kitu kimekwama, sio mazingira ya fedha, sio nini nini, mfuate Riza. Kuhusu biashara hii, yaani ukifuata Riza tumwambia brother Ressa nini nani kuna issue fulani hapa nimekwama, sasa brother Ressa hayupo kwani yuko hiki. Riza anajua kila kitu, lakini mke wangu hajui. Kwa hiyo kama kuna mishe, msiingie nyumbani. Yaani msiingie maskani. Nyinyi pigeni simu tukutane, tunamaliza, au sio? Si unaona mimi siwezi kutembea, mimi nafikiri siwezi kwa biashara hizo ninazozifanya hivi, itakiwa nitembee na watu, yani nitembee na bodyguard, lakini sitaki kwa sababu mke wangu sitaki ajue chochote kile. Natembea mimi alone mwenyewe yani. Au sio?
Yeah.
Sawa boss.
Kwa hiyo tumeelewana hapo?
Yeah.
Nikuelewa bosi.
Au sio? Sheria rula, au sio?
Lula sheria mwanangu.
Hakika.
Baridi mwanangu.
Timu.
Hiyo imeisha
Ulaula mwanangu, miaka
Oya we.
mwanangu.
mingi hatujafilimba
Nenda.
Sio kibao.
Oya, mimi naingia hapo basi.
Poa poa.
Au sio? Wewe ni makini mwanangu.
Mimi nitakucheki.
Wewe ni makini. Wewe unaitwa nani?
Tupo makini na kazi yetu.
Mimi naitwa Joseph.
Josa. Jamaa hapo.
Mimi naitwa KP.
KP.
Yeah.
Nimekubali mwanangu. Haina noma.
Na hakika.
Hakika bosi.
Black Ghost, au sio?
Yeah.
Majini
Unyama.
Majini weusi.
weusi.
Haina noma mwanangu.
Hatuelewi.
Hakika.
Haina noma. Fresh.
Hapa fire fire. Oa mwanangu, hii mali.
Oya mali ya kwenda.
Baba.
Mali ya Arusha.
Sikia. Hapa ndo sasa udini, madini, udini, madini, udini, madini, kila anayopita anachalazwa.
Si mwanangu, hii hapa mali ya kwenda, unasikia? Hii tunasaidia nazo. Na mtaani si mnakaba. Kwa hiyo tunajiongeza kipato wenyewe.
Na umesikia sasa mwanangu ukisebenza tu napiga nondo wa kichwa fu uelewe unapita hivyo.
Sio kila mkata pema mabaya yanapita, mwingine mkataa mema na mabaya yanampita. Sio kila utakachomwomba Mungu takipata. Mtembezi tembaba uwa vunja duka, dhulumu mali viunzi vuka, ila kumbuka kuna kuteleza na kuanguka. Tukio moja la leo ndo linatengeneza future, sio kila tua ina faida.
Haya ndo maisha na usaliti haya. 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 Hasara mapenzi na hisia zinaharibu nyumba za wengine kwa tamaa ya mapenzi. Maisha ni magumu ila sio mbaya, kwa mishe ndogo ndogo ntafika. Yani tunapambana hata kuzanga ili mradi siku ziende. Wivu, wivu unaleta chuki, wivu, wivu na kutoaminiana.
Nimepoteza tumaini, sidhani kama nitashinda, maana niko vitani naona.
Haya ndo maisha na usaliti haya.